Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri aliyoitoa bungeni leo, lakini tunampongeza pia na imani kwa kuwa waziri ambaye anafanya kazi kwenye mazingira mazuri sana ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri afungue nafsi. Tunamtegemea sana kukuza wafanyabiashara hasa wazao wa Tanzania kwa kipindi hiki ambacho nadhani una uhuru mkubwa sana wa kuwasikiliza watu na kuamua. Lakini tatizo ofisi za wizara yako haimalizi matatizo ya wafanyabiashara. Haimalizi kabisa matatizo. Yaani imekuwa kama ni mahakama, nenda rudi, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mheshimiwa, na nikuombe usiyakimbie matatizo ya wafanyabiashara. Yaani wafanyabiashara wana matatizo mengi sana, wanategemea busara yako. Na we ni daktari, madaktari huwa hatukimbii matatizo, unakabiliana nayo. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze kidogo. Mheshimiwa Waziri atakapokuja kujibu hapa niambie. Tuna kampuni inaitwa Sikpa, naifahamu. Inafanya kazi ya kuweka stika kwa ajili ya kukusanya kodi ya TRA. Wafanyabiashara wamekulalamikia sana Mheshimiwa Waziri. Hebu fikiria mkataba mliouweka miaka mitatu iliyopita. Kila kizibo kimoja cha juisi inayotengenezwa Tanzania anakusanya shilingi 8 na serikali inapata shilingi 6. Mtu akuja na briefcase anachukua shilingi 8. Na unatambua mkataba wenu umeshaisha miaka mitatu. Bado mnaongeza muda na wazawa ndo wanafanya hiyo kazi. Swali langu kama la jana lile lile, najiuliza hivi kweli wasomi wetu wa Tanzania waliosoma mambo ya IT wameshindwa kweli kukopi ule mfumo tukauendesha wenyewe? Kwa sababu na mkataba unasema ile mali imeshakuwa mali ya Watanzania. Shilingi 8. Najua wakati mnasaini mkataba mlipunjwa kwa sababu labda mlikuwa na viwanda 19, leo tuna 100 na kitu. Kiwanda kimoja tu nimefanya mfano wa Azam anachukua karibu milioni 300 400 kwa siku. Ukienda viwanda vilivyoongezeka 200 na kitu, anakusanya mwaka jana peke yake kaondoka na bilioni 100. Na wazawa na makampuni mengine yako Tanzania yanakuambia tuko tayari kuendesha mfumo kwa shilingi 1. Umeng'ang'ania nini kwenye shilingi 8? Huyu kuchaji wewe Tanzania shilingi 8.
Taarifa. Taarifa.
Wagosha.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, kampuni hiyo inayofanya kazi hiyo ya kuweka stempu inapewa leseni na kampuni ya serikali inayofilisika ya Posta. Posta wangeweza kufanya kazi hii na pesa zote zikaenda serikalini. Na asante.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Darasa la 7 huwa tuko active sana. Nakupongeza Mheshimiwa Hamisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hii kampuni inayochukua kazi hiyo hiyo shilingi 8 Tanzania inafanya kazi Kenya kwa shilingi 1, inafanya kazi Uganda kwa chini ya shilingi 1. Sasa mwenyekiti, mtu huyu bado anaongezwa mkataba. Mheshimiwa Spika, mkataba umeisha, ongeza tena mwaka mmoja.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tuamini kwamba Watanzania hatuna uwezo wa kuendesha mfumo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mfumo ni mali yetu, halafu tunaweka wakala tu katikati, mtu briefcase anakusanya hela anapeleka Ulaya, halafu huku tunang'ang'ana kukamata mabegi ya watu huko Kariakoo, amebeba vijora viwili vitatu. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kingu.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, nataka nimpe msemaji taarifa kwamba kulingana na utafiti uliofanywa pamoja na kushirikisha Federation ya wenye viwanja Tanzania, kampuni hii Tanzania ndio nchi pekee yake ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa kutoza fedha nyingi zinazoumiza viwanda na Watanzania katika kugonga stempu za elektroniki kwenye bidhaa.
Na federation ya wafanyabiashara wameshapeleka konsani zao serikalini, lakini Mheshimiwa Spika, ninachoshangaa kampuni hii bado imeendelea kukumbatiwa katika taifa letu.
Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika. Sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri. Kweli Mheshimiwa Spika, hatupendi aondoke au hatupendi tuharibu mfumo, lakini sasa hivi margin ni kubwa, viwanda 19 kwa viwanda 200, halafu hela zote zinaenda nje. Nyinyi mnachukua shilingi 6, mtukati shilingi 8. Inahitaji kwenda shule kweli? Si bora muwe madokta kama mimi wa heshima tu tumalizane huku. Jamani, Wafanya biashara wamekuja kwako Mheshimiwa Waziri, wameshakaa vikao zaidi ya 10. Ugumu uko wapi kuchukua maamuzi? Tuambie nani yuko nyuma ya huu mchezo? Tuambie nani yuko nyuma ya huu mchezo? Kwa sababu ni swala ambalo kwa mtu wa kawaida ukielezwa unajiuliza tu mara mbili. Hata nikikataa kupunguza, wafanyabiashara wanasema tupunguze, turudishe hata shilingi 3, wamekwambia. Barua tunazo hapa. Lakini Kiswahili come tomorrow, come tomorrow, wafanyabiashara mwisho wake labda wanasema kuna mtu nyuma yake. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Kwani muombe waziri usiyakimbie matatizo, wewe ni daktari wa akili wa kisomo, maliza matatizo ya Watanzania, wafanyabiashara wafanye kazi kwa uhuru. Mheshimiwa Rais anafungua masoko, anafungua vitu. Fungueni uwanja wa kusikiliza watu na muwe na tabia ya kumaliza matatizo. Hatuna sababu ya kuja kupigizana kelele humu ndani Mheshimiwa Spika. Wala hatuhitaji tutajane, hapana. Kama kuna mtu yuko nyuma ya mchezo amekula ametosha, watu wameshanawa, tongotongo zimeisha, tuanze upya. Haiwezekani, maana hata wabunge tu kwa hili somo la muda mchache la Daktari Msukuma hapa wameelewa mchezo unaendaje. Sasa unahitaji kutumia digrii 2 mpaka 3 kwenye hili, haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza swala la TRA, la wafanyabiashara kulalamikia kuhusu TRA. Tunajua Mheshimiwa Rais akitamka, nyinyi watu wa viwanda na biashara mfanye kazi ya kukamilisha ndoto ya Mheshimiwa Rais. Alipokuwa Bukoba alisimama kwenye maiki akawaambia TRA msisumbue watu madeni ya miaka 3 nyuma 4. Mpaka leo bado wanasumbuliwa. Ukiwauliza TRA wanasema hatujapata maelekezo kutoka serikalini. Sasa mnataka watu wakimuona rais wetu anazungumza tuamini kwamba nyinyi hamna uwezo wa kutekeleza. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, fanyia kazi matatizo ya wafanyabiashara ili uweze kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais. Na mwisho mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza kwa uelewa wangu na sitaki taarifa kuhusiana na Tanga Cement. Unajua sheria mbovu ndo zinatufukuzia wawekezaji. Ninajua kila mtu ana wasiwasi, lakini lazima wabunge tuwe na akili za kufikiria mara mbili mbili. Hili swala la Tanga Cement, kuna mchezo tunachekechwa, aidha humu ndani au huko nje. Kuna mtu pia yuko nyuma. Ukiangalia watu waliofungua kesi ya Tanga Cement, kuna kampuni inaitwa Chalinze Cement sijui Limited. Nataka mniambie iko wapi hii kampuni? Nataka mniambie kiwanda cha cement cha Chalinze kiko wapi? Tanzania mimi ni mwenyeji, wapi kipo hiki kiwanda? Watu wana kiwanda mfukoni, hapa anakuambia kiko Chalinze. Nimetoka Chalinze juzi mimi. Nimezunguka Rugoba yote sijaona, na Ridhiwani humu humu nimemuuliza kiwanda kiko wapi, mbunge hajui. Sasa huyo Chalinze ni nani anayetufungulia kesi? Maana yake tunachekechwa hapa, tusioneane aibu, tusitembeze dili humu ndani waheshimiwa wabunge. Chalinze na chama cha kutetea walaji kiko wapi? Yaani tunatengeneza hofu, mnatengeneza utawala bora, halafu mnajenga tabia mbaya. Mtu anawaambia mimi nimefilisika, nauza mali yangu. Kama sheria ni mbovu, haya akifunga tutauza sikirepa. Mnampeleka wapi? Akiamua kufunga sasa mmezuia nisiuze. Mimi nashauri Mheshimiwa Spika, inawezekana hao wenzetu saa nyingine ni wajanja, wanatukwepa tusipate kodi ile ya zuio. Serikali isimamie mchakato wazi, lakini hawa wacheza dili, waziri ukija hapa, mimi najua wewe unashughulika na hili swala, naomba ututangazie mbungeni hicho kiwanda cha Chalinze kiko wapi, na nyinyi wabunge ni wafanyabiashara. Mimi ni Chalinze ninayefungua kiwanda cha simenti, lazima nijue mkubwa ambaye nitashindana naye ni fulani, si ndio? Halafu anafilisika, mimi nasema usifilisike, wakati mimi ndo nataka jamani, hizi dili zitatumaliza Tanzania. Lazima tutumie akili. Mheshimiwa Waziri, ukija hapa uje na majibu mazuri, tusije tukaharibu image ya nchi yetu kwa wahuni wanatembea na briefcase kwenye kwapa.
Hatuwezi kuishi kwa diridiri, Mheshimiwa Spika. Yaani mtu unamuoneaje, yani mshindani wako unamuoneaje wivu kufilisika mpaka ukafungue kesi? Ulishaona wapi? Kama sheria tulitunga mbovu, tuacheni kutembea na dili kwa pani jamani, tutetee Tanzania. Rais anataka wawekezaji, tumwache aonyeshe ndoto zake, tutaulizana baadaye. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge.